Siku sita akaumba. Unajua inashangaza, tulipokuwa tunasoma historia, tulipokuwa tunasoma biolojia, kuna dhana ziliibuka kwamba ni mchakato wa miaka mingi, mamilioni ya miaka, lakini habari njema ni kwamba Biblia inatuambia ni within 6 days only, yani ndani ya siku 6 tu ulimwengu mzima ukaumbwa. Bwana asifiwe. Ukipewa wewe jengo ili kulijenga unatumia siku ngapi? Nyingi. Lakini Mungu aliumba ulimwengu muda wa siku ngapi tu jamani wapendwa? 6. Hayo nadhani tunakubaliana. Na Mungu katika uumbaji wake alisema, alikuwa anatamka. Kwa mfano alitamka iwe nuru, ikawa nuru. Akatamka kuwepo na anga ya maji yatengwe, yale yaliyoko maji yakatengwa, mengine yakaenda mahali fulani yakakusanyika, kukawa na bahari, kukawa na ziwa na mito, lakini kukawa na nchi kavu, lakini nchi ikazaa. Hii ni summary ya kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza. Nchi ikazaa, kukawa na mimea, Mungu aliumba. Lakini samaki ndani ya maji, viumbe ndani ya maji wakaumbwa na Mungu mwenyewe. Hiki ndicho Biblia inasema. Lakini ndege nao wakaumbwa na wakaruka angani. Lakini Mungu aliweka viumbe hai juu ya nchi, juu ya nchi. Sasa nimeona nieleze kwa ufupi juu ya chanzo cha uhai. Tumetoka katika kuumbwa na Mungu, na hiki kitu kinakubaliwa na wengi. Maana hata hivyo, tukirudi katika dhana zingine ambazo zinazungumzia habari ya mabadiliko, bado tunaona hakuna nyani aliyebadilika kuwa mwanadamu hadi sasa. Bwana Yesu asifiwe. Tumeumbwa na Mungu, na Mungu alifanya kitu cha ajabu sana. Mwanzo 1:26-27, Bwana akasema neno hili sikia, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa mfano wa Mungu. Alimuumba mwanaume na nani? Alimuumba mwanaume na nani? Sisi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Labda miongoni mwetu kuna mtu ana mfano wa gorila au chimpanzee au nyani? Bila shaka hapana. Haleluya! Hiyo ni habari njema kwamba tuliumbwa na Mungu. Sasa sikia hii mchana wa leo. Mungu mwenye upendo, baada tu ya kuwaumba wanadamu, aliwapa mambo makubwa matatu. Na hapo kuna mambo mengi, lakini leo nataka nizungumzie mambo makubwa matatu mwanzoni kabisa baada ya Mungu kutuumba. Jambo la kwanza, alimpatia mwanadamu chakula. Jambo la pili, alimpatia mwanadamu ndoa. Jambo la tatu, alimpatia pumziko la kiroho na kimwili. Na jambo la nne, alimpatia kazi. Nilisema mara tatu, lakini hapo nimeainisha manne. Na mimi nitazungumzia sana mawili kati ya hayo niliyoainisha hapo. Mambo mawili kulingana na wakati wetu. Haya ni mambo ambayo mwanzo kabisa mwanadamu alipewa, yameainishwa kwa wino mwekundu. Iangalia hapo, nitazungumzia chakula, pumziko la kiroho na kimwili. Kwa nini nimeanza mwanzo? Ili tujue ukweli juu ya maisha, ukweli juu ya misingi ya imani, ukweli juu ya vitu kadhaa ambavyo wakati mwingine vinaweza visipate majibu katika hali ya kawaida. Ni lazima tuieleze Biblia toka mwanzo. Ndio maana Biblia ikatuambia tusimame katika njia kuu, tukaone, tuulize habari za mapito ya zamani, tuulize Mungu mwanzo alichokifanya toka mwanzo ni kipi, na hicho tukifuate. Haleluya. Fuatana nami kile kitabu cha Ufunuo 14 mstari wake ni wa 6 na wa 7. Sasa ndugu msikilizaji na mtazamaji, wewe unauliza kwamba kwa nini tunaanza na Ufunuo na wakati Biblia ina kitabu cha Mwanzo na hapo tunaenda kitabu cha Ufunuo, na wakati mwanzo wa Biblia ni kitabu cha Mwanzo. Biblia inavyo vitabu 66 na Mungu ameandika Biblia hii kwa makini kabisa. Maagizo ya mwanzo kabisa yanapatikana kitabu cha Mwanzo. Lakini wakati Biblia inaelekea kumalizwa kuandika, Mungu anarudia mambo ambayo anatamani wanadamu wasiyasahau. Sema amina. Nitoe mfano. Ukiwa unaondoka kutoka nyumbani, unamwachia maagizo binti wako wa kazi pale nyumbani, kama kuna jambo ni muhimu, mwishoni lazima ulikazie. Dada, usisahau kuweka maharage jikoni. Haleluya. Unakazia tena, unakazia. Kwa nini? Mungu naye katika uandishi wa Biblia, vile kile kitabu cha Ufunuo ni kana kwamba kinaelekeza mambo muhimu ambayo yalianzishwa tokea mwanzo.
Wakubwa kwa ulimwengu. Ufunuo 14 mstari wa 6 na 7, maandiko yanasema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu mwenye injili ya milele, awahubiria wakao juu ya nchi na kila kabila na lugha na jamaa. Sikiliza ndugu zangu wapenzi wasikilizaji na watazamaji, ujumbe huu unahubiriwa kwa kila kabila, kwa kila lugha, kwa kila jamaa. Maana yake ni ujumbe wa ulimwengu wote. Haleluya! Ni ujumbe wa ulimwengu wote. Ujumbe huu unasemaje? Mstari wake ni wa 7, anasema mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu imefanyeje? Imekuja. Ujumbe huu unaurudisha ulimwengu kuja kumcha Mungu, kwa kuwa saa ya hukumu imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. Ni ujumbe unaoturudisha kumsujudia Mungu, kumwabudu Mungu aliyeziumba mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. Kuna sentensi hapo niliikata, lakini iko hapo, sijaikata. Ufunuo 14:7, mcheni Mungu na kumfanyaje jamani? Sasa nataka nianze kukazia mambo machache, nikazie kumtukuza Mungu na kisha niende kumwabudu Mungu, yaani kumsujudia. Naanza na hii sentensi, kumtukuza Mungu. Kwani tunamtukuzaje Mungu? Fuatana nami kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 10:31. Sasa ndugu msikilizaji na mtazamaji, unaweza kusema mbona unakwenda haraka? Nimeona nitumie presentation ili at least hata kama unaweza usiandike, usisome yote, lakini unaweza ukaandika, itakusaidia baadaye kulingana na wakati wetu. Wakorintho wa kwanza 10 aya 31, maandiko yanasema tunamtukuzaje Mungu? Basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa nini? Kwa utukufu wa Mungu. Kumbe Mungu anataka vile tunavyoishi, vile tunavyokula, vile tunavyovaa, tumtukuze Mungu. Wacha tuende katika swala la msingi sana ambalo Mungu alilitoa. Mwanzo 1:29, nimewaambia pale mwanzoni tu, Mungu alipomaliza kumuumba mwanadamu alimpa vitu vya msingi. Miongoni mwa jambo la msingi alimpatia chakula. Mwambie jirani yako, Mungu anatupenda. Alitupatia chakula. Kimsingi chakula cha mwanzo cha mwanadamu kilikuwa mbegu na matunda, na matunda yenye mbegu. Kwa kweli hatukupaswa kula nyama, hatukupaswa kula nyama, lakini imekuja baadaye, wala usio na wasiwasi. Fuatana na mwanzoni kabisa, Mwanzo 1:29, maandiko yanasema haya: Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu vitakuwa nini? Ndivyo chakula chenu. Lakini kwa sababu wanadamu waliasi na kwa sababu dhambi iliingia ulimwenguni, wakati ule Mungu anaona uovu wa wanadamu umekuwa mkubwa, akamwambia Nuhu, Nuhu akapata neema machoni pa Bwana, akamwambia Nuhu, tengeneza nini? Safina, na watu waingie ndani ya safina. Na Mungu alikuwa na mpango, anajua wanadamu baada ya kutoka hapa hawataendelea tena, watakosa chakula. Kwa hiyo akawa ameandaa mpango kwamba watakula tena. Bwana asifiwe. Maana mimea pia wakati wa mvua imenyesha hakukuwa na mboga, wakati viumbe hawa wanatoka katika safina. Sasa sikiliza, Mwanzo 7 mstari wa 2, maandiko yanasema katika wanyama wote walio nini safi ujitwalie nini saba saba, mme na mke, na katika wanyama wasio safi wawili wawili, mme na nini. Kwenye safina Mungu anampa maagizo Nuhu, utaingiza wanyama wawili wawili wasio safi, lakini saba saba, mme na mke walio safi. Kwa maana gani? Walio safi kwa maana wanaweza kutumika kwa chakula ikiwa mwanadamu atahitaji, lakini wasio safi kwa maana hawataweza kutumika kwa chakula. Lakini pia walio safi kwa maana wanaweza pia kutumika, miongoni mwao wanaweza kutumika pia kwa kafara. Mfano kondoo na mbuzi na walitumika kwa kafara. Kwa hivyo Mungu aliweka uchaguzi kwa mwanadamu akawatenga. Sasa sheria hii katika Biblia ipo katika Agano la Kale Na Agano Jipya kuangalia Mungu anasema nini juu ya chakula ambacho alitupatia wanadamu kula. Yaani maana yake, maana ya msingi ni hii: ikiwa mwanadamu atapenda kuishi tu vizuri, anaweza kutumia chakula cha mboga na matunda na mbegu. Mboga imetoka wapi? Sina muda wa kutosha. Mwanzo 3:18, Mungu aliongeza mboga kwa sababu ya dhambi kuingia, mboga ikaongezeka. Hiyo sina muda nayo sana kwa sababu ya wakati. Sasa ikiwa utapenda kuishi tu vizuri, unaweza kula mboga, unaweza kula matunda na mbegu, full stop. Lakini kama unaona unatamani kutumia nyama, sikiliza maelekezo ya Mungu. Mambo ya Walawi sura ile ya 11 mstari wa 2 na wa 3. Hii siyo kwa ajili ya kikundi fulani cha dini. Haya ni maelekezo ya Mungu. Bwana asifiwe. Na Mungu anataka kuturudisha katika mapito ya zamani. Mambo ya Walawi 11:2 anasema, neneni na wana wa Israeli mkiwaambia, wanyama hao ndio wanyama wenye nini? Wenye uhai, mtakaofanyeje? Mtakaowala katika wanyama wote walio juu ya nchi, kila mnyama mwenye nini? Sijasikia kule nyuma, kila mnyama mwenye nini? Mwenye kwato katika miguu yake, mwenye miguu ya kupasuka kati, mwenye kucheua, hao ndio mtakaofanyeje? Mtakaowala. Mungu alitoa maagizo haya. Haya ni maagizo ya Mungu. Lakini mambo Kumbukumbu la Torati 14:7 na 8, hao wanyama hawataliwa, lakini hawa msile katika wale wenye kucheua na hao waliopasuliwa ukwato, ngamia na sungura na kwang'aa, kwa kuwa ucheua, lakini hawakupasuliwa kwao kwato ni najisi kwenu. Mstari wa 7 na wa 8 anasema, na nini? Na nguruwe kiti nini jamani? Mkuu wa nini? Mkuu wa meza. Usijali kiumbe anaitwa kwa majina makubwa kiasi gani, lakini angalia Biblia inasemaje. Bwana asifiwe. Ndugu msikilizaji, unaweza ukasema huyu mhubiri naye vipi leo, mbona anataka kunichokoza? Uwe na amani, ndivyo Biblia isemavyo. Bwana asifiwe. Na kwa sababu tunahitaji kurudi katika mapito ya zamani ili tuokolewe, yatupasa tu kugeuka na kuifuata njia. Na nguruwe kwa kuwa amepasuliwa kwato, lakini afanyeje? Huyo ni nini? Najisi kwenu. Sio tu najisi, ni najisi kwetu. Msile nyama zao wala mizoga yao msiguse. Jamani, Mungu wetu ni mwema, sio mwema? Maana mwingine anaweza akasema Mungu ni babaili huyu, ana viumbe wengi, kwa nini ananinyima? Sikiliza Zaburi 84 mstari wa 11. Mungu wetu ni mwema sana. Anasema Mungu wetu ni ngao na ni jua na ngao, na yeye ni mwema. Kuna maelezo hapo, lakini nimefupisha kwa ajili tu ya kutoa neno kuu hapo. Kama mtu ana Biblia afungue Zaburi 84 mstari wa 11, mimi nitasoma. Hata wanyima kitu nini chema au waendao kwa ukamilifu. Kwa kutuambia Mungu tusitumie wanyama ambao hawacheui au ambao hawana kwato. Sio kwamba ni sio mwema, ni mwema, anatupenda sana. Bwana asifiwe. Kama unaamini kwamba Mungu ni mwema, sema amina. Basi kama Mungu ni mwema, sikiliza anachosema. Katika nyama ya nguruwe, wataalamu wako hapa, madaktari wanajua, kwa sitaelezea sana kwa sababu mimi sio daktari. Hiyo ni nyama ya nguruwe inavyoonekana. Kuna mdudu anaitwa trichina hapo katika nyama, na si salama sana kutumia. Na sayansi inasema nyama ya nguruwe imejaa mafuta ya kifu na mafuta yenye rehemu. Bidhaa za nguruwe hifadhiwa na madawa ya shula au nitrate ambayo husababisha kansa. Nyama ya nguruwe husababisha matatizo mengi ya kumeng'enya chakula tumboni na matatizo kibao ya tumbo. Sasa nimetoa nyama ya nguruwe kama mfano, lakini wapo wanyama wengi ambao hawana kwato au hawacheui. Mungu amesema tusile. Wacha tumalizie na habari ya baharini kule kule ziwani. Sikiliza neno la Bwana linasemaje. Kile kitabu cha Mambo ya Walawi 11 mstari wa 9 na wa 10, maandiko yanasema Mungu ni mwema sana. Sikiliza, katika hao wote walio ndani ya nini mtakula hawa, kila aliye na nini na nini, na ndani ya hayo maji na ndani ya bahari na ndani ya mito mtakula hao. Ikiwa unahitaji kula nyama, unahitaji kula samaki, ule mwenye mapenzi na nini, haya Sasa huku Benani sijajua sato mnafahamu ni nini? Sato ndio pelege, si ndio? Pelege ni nyama. Bwana asifiwe. Nyama, nyama, nyama. Nyama ya pelege. Aha, nyama, nyama, nyama. Nyama ya kambale. Ah, jamani. Ndivyo Biblia inavyosema, kwa sababu kambale anakosa sifa hii. Unaweza ukasema haya ni mambo ya watu fulani. Hapana, haya ni neno la Bwana. Na wote wasio na mapenzi na nini na magamba ndani ya bahari na ndani ya mito, hao sio chakula. Huo ni utafiti ulifanyika mwaka 1988, lakini haya nitayaruka kulingana na wakati. Lakini kwa ndege nimalizie haya hapa hapa niende mbele. Ndege na wanyama walao nyama na mizoga. Ndege na wanyama walao nyama na mizoga hawafai kwa chakula. Biblia imesema, nenda kasoma kwa muda wako Mambo ya Walawi 11 na Kumbukumbu la Torati sura ya 14. Ukimwona ndege ana sifa ya kudonoa na kukwarua hivi, huyo analiwa kama kuku. Lakini ukimwona mdomo wake hauna sifa ya kudonoa na ana sifa ya kula mizoga, huyo hapaswi kuliwa. Mfano ni bata. Sio bata mzinga, ile bata mwingine mwenye midomo mipana. Usiseme mwinjilisti unataka kuniharibia biashara. Ndivyo Bwana asemavyo. Bwana asifiwe jamani. Nadhani tuko pamoja. Haya, twende hapa sasa. Twende hapa. Mungu anataka neno hili, Wakorintho wa pili 6:17. Kwa hiyo tokeni kati yao, mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Bwana anasema asubuhi ya leo tusiguse vitu hivyo, sio safi, na Bwana anahitaji kutukaribisha katika makao yake matakatifu. Kwa muda wako utaenda kusoma Isaya 66 mstari wa 15 hadi 17. Huenda ukawa na mashaka, huenda ukasema mbona Yesu alisema vilivyotakaswa na Mungu usivite najisi? Haya ni miongoni mwa maswali tutajibu mchana, lakini sasa fuatana nami. Hebu naomba msomaji soma Isaya 66 mstari wa 15 hadi 17 ili tumalize hicho kitu, tumalizie na swala la ibada na tufunge ibada yetu. Isaya 66 15 17 hadi 17, maandiko yanasemaje? Msomaji, sikuchagua msomaji, lakini basi yeyote mwenye maiki atusaidie.
Pamoja, asema Bwana.
Ikiwa mimi nakula nyama ya nguruwe, machukizo na panya na vinavyofanana na hivyo, nitakoma. Nani anatamani asiwepo katika ufalme wa mbinguni? Anyoshe mkono. Nadhani ninyi nyote mnatamani. Bwana asifiwe. Kwa Bwana atusaidie, tuache. Haijalishi ni kitabu kiasi gani, lakini Bwana anasema haifai. Haleluya jamani. Haya sasa, ndugu zangu, wacha tumalize na swala hili nyeti. Sasa shetani katika ulimwengu huu amedanganya wengi kuwa hatukuumbwa na Mungu. Rudi sasa kule katika ile dhana ya uumbaji. Na hivyo maana shetani hapendi ibada kwa Mungu. Kwa nini anawadanganya watu kwamba hakuna Mungu? Ni kwa sababu hapendi ibada kwa nani? Hapendi ibada kwa Mungu, na anapenda yeye ndiye aabudiwe. Mfano kile kitabu cha Mathayo 4 mstari wa 8 hadi wa 9, shetani aliwahi hata kumwambia Yesu maneno haya. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake, akamwambia, alikuwa anamwambia Yesu hapo, alikuwa anamjaribu kule nyikani, haya yote nitakupa ukianguka kwenye sujudia. Ni dhana na lengo la shetani kutafuta kuwakokota wanadamu wengi kumwabudu, na ndio maana anaweza kufanya amendments, anaweza kufanya marekebisho katika maandiko matakatifu, na kila mmoja akaamini hivi, huyu anayeamini hivi anaenda huku, huyu anaenda huku, ila anajua hawa wote ni wa kwangu, na mwisho wa siku watakuja kwangu, na mwisho wa siku tutachomwa nao. Mungu anataka mchana wa leo tuijue ile njia ya kweli. Bwana asifiwe. Tuijue njia ya kweli, tusipelekwe katika udanganyifu wa shetani. Sikiliza, katika zama za historia ya Biblia, Shetani ametafuta kuabudiwa, amejaribu hata kuwadanganya wale waliokuwa wafuasi wa Mungu. Kwa mfano, katikati ya kusanyiko la Israeli, huyu shetani aliwadanganya. Wakati Musa ameenda kuongea na Mungu, walitengeneza ndama wakaabudu. Yaani katikati ya watu wa Mungu. Kwa hiyo inaonyesha hata katika historia ya Ukristo leo bado shetani hawezi kushindwa kuleta udanganyifu, na Mungu anataka tuufunue udanganyifu wake. Kwa nini tunamwabudu Mungu? Kwa nini? Umewahi kujiuliza kwa nini tunamwabudu Mungu? Nini msingi wa kumwabudu Mungu? Kile kitabu cha Yohana, Ufunuo wa Yohana 4 mstari wa 11. Wangapi tuko pamoja hadi sasa? Mungu awabariki sana. Tutende hapa, tuko katika jambo la maana sana na kubwa sana katika maisha yetu. Kwa nini tunamwabudu Mungu? Kile kitabu cha Ufunuo wa Yohana 4:11 anasema, umestahili wewe Bwana wetu na Mungu wetu kupokea utukufu na heshima na uweza, kwa kuwa wewe ndiye uliyeviumba vitu vyote, na kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwako, navyo vikafanyeje? Kumbe tunamwabudu Mungu, tunampa sifa Mungu na heshima kwa sababu kwa mapenzi yake alituumba sisi na vyote vilivyomo. Sasa Mungu huyu alipotuumba, sikiliza alichokifanya. Alipotuumba alifanya kitu gani? Katika uumbaji Mungu alituachia ishara ya mamlaka ya uumbaji. Wacha nikueleze jambo. Wangapi wanajua kwamba Tanzania ilikuwa katika tunasema Tanganyika ilikuwa katika ukoloni na tukapata uhuru? Wangapi wanaamini hilo? Tulipata uhuru, si ndio jamani? Mwaka 1961, 1964 ni miaka isiyosahaulika. Inatukumbusha kwamba tulikuwa utumwani na sasa tumekombolewa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu naye kuonesha ulimwengu huu aliuumba muda wa siku sita. Siku ya saba hakufanya chochote ila akaiacha kama kumbukumbu ya uumbaji. Fuatana na Mwanzo 2 mstari wa kwanza hadi wa 3. Maandiko yanasema, basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote, na siku ya ngapi? Bado sijasikia kule nyuma. Na siku ya ngapi? Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya ngapi? Alistarehe siku ya kwanza. Siku ya ngapi? Ya saba. Akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibarikia siku ya ngapi? Mungu akaibarikia siku ya saba, akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alifanyeje? Akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Haleluya! Haleluya! Hapa ni Chaugingi, hapa ni Njombe. Bwana Yesu asifiwe. Wageni, Bwana Yesu asifiwe. Wenyeji, Bwana Yesu asifiwe. Lakini hata sisi sote ni wageni mbele za Mungu leo. Hakuna aliyefika katika sabato ya leo. Sasa sikiliza, Biblia inasema Mungu alibarikia siku ya ngapi? Haya, twende. Siku ya kwanza aliumba, ya pili akaumba, ya tatu akaumba, ile ya saba akaibarikia na kuitakasa. Hakuishia hapo. Ili kuweka katika akili zetu, maana alijua katika zama za mageuzi wanadamu watasahau. Akasema maneno haya katika kile kitabu cha Kutoka 20 mstari ule wa 8, fungua Biblia yako hadi mstari wa 11, akasema maneno haya: ikumbuke siku ya Sabato uitakase, siku sitafanya kazi, tende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya nani? Hajasema ni Sabato ya Wayahudi, hajasema ni Sabato ya watu fulani, anasema siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo ufanye nini? Usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Haleluya! Ukitembea katika nyumba ya huyo mcha Mungu anayetunza Sabato, siku hiyo huendi shamba. Ni raha, sio raha? Ni furaha kwa Mungu. Alitazamia siku ya Sabato, wanadamu wote wamepumzika na kazi hazifanyiki, wanafurahi. Jamani, ni raha, sio raha? Kwa nini hatufanyi kazi katika siku ya saba? Biblia inasema maana kwa siku ngapi?
Sita. Bwana alifanya mbingu na nini? Na bahari na nini? Na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya ngapi? Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya, akaifanyeje? Kama kuna zawadi Mungu ametupatia ni utunzaji wa Sabato, na hiyo inatukumbusha kwamba ndani ya siku sita Mungu aliumba, lakini siku ya saba akaitenga, akaitakasa kwa ajili ya matumizi matakatifu. Sasa ujumbe ule wa mwisho kwa ulimwengu tuliousoma kwenye Ufunuo 14 unatukokota ulimwengu wote, ukitukumbusha kwenda kumwabudu Mungu kwa sababu yeye ni muumbaji. Huu ni ujumbe wa pekee sana kwa ulimwengu kabla Yesu hajarudi. Nataka nikwambie Yesu anakuja hivi karibuni. Haleluya jamani. Yesu anakuja, na kabla hajaja ana ujumbe kwako na kwangu. Mche Mungu na kumtukuza. Ikumbuke sabato yake. Hiyo sio sabato ya Wayahudi, ni sabato ya nani? Ya Bwana Mungu wako. Huu ni wito wa kumcha Bwana. Ikumbuke siku ya sabato. Kama mtu ana mashaka, huenda sabato hiyo ni watu fulani. Yesu aliwahi kusema akiwepo duniani, Marko 2:27 na 28. Yesu alijua kungetokea dhana kwamba oh, sabato, this is for Sabbatarians. Ha? Hii ni kwa ajili ya Wasabato, hii ni kwa ajili hii. Unajua sasa tunaposoma Biblia watu wakaweka katika makundi wakaigawa. Kasoma Biblia sema ai, ili fungu ili na wa Sabato, ili la Wasabato. Soma ili fungu ili la watu fulani. Sasa watu wakaigawa Biblia, wakisoma wanasema hii inahusu watu fulani. Ichukulie Biblia inakuhusu wewe. Haleluya. Biblia inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu. Hiyo ni kitabu kile cha Timotheo wa kwanza 3:16. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu. Lugha nyingine inasema all scriptures, yani maandiko yote yanatufaa. Bwana asifiwe. Sasa sikiliza, Marko 2:27 anasema sabato ilifanyika kwa ajili ya nani? Wanadamu wenzangu, tupungiane mikono. Sabato ni ya kwa ajili yako na kwangu. Haleluya. Wala mtu asiondoe zawadi yako hiyo amekupatia. Na kwa kuwa Mungu amekuonesha leo, sabato ni yangu na yako. Na ukifungu linalofuata pale nasema sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, si mwanadamu kwa ajili ya nini? Sabato haikuumbwa kwa sisi, hatukuumbwa kwa ajili ya sabato, lakini sabato ni kwa ajili yetu sisi. Hiyo jambo linaloeleweka. Sabato ni zawadi ya upendo wa Mungu kwa watu wote duniani. Haya, sikiliza mambo haya. Siku ya saba Mungu alichokifanya, alifanya mambo haya ya pekee. Unajua ndugu zangu sikilizeni, ndugu zangu wapenzi wasikilizaji, watazamaji, hapa kuna jambo tunazungumzia swala la kiroho, hatuzungumzie swala la kimadhehebu, ni swala nyeti la kiroho. Sikiliza Mungu aliyoyafanya siku hiyo. Mungu katika siku ya saba alifanyaje? Alipumzika. Alifanyaje? Aliibariki, aliitakasa. Tumesoma wote. Sasa kutakasa, wangapi hapo wameshafunga ndoa au wamefunga ndoa mwaka huu? Fungeni mikono walifunga ndoa mwaka huu. Funga mkono basi. Na mwaka jana. Hivi Nola si utaacha kufunga mkono kweli? Nola si kwa. Alipatana yuko wapi? Funga mkono. Mungu akubariki sana. Nakumbuka Nola anapoenda kumchumbia binti Adventina, huenda walikuwa mabinti wengine wengi. Wakati wa harusi anatokea mwingine. Unafikiri Nola atasema ni yule anachukua tu? Anasema ninataka yule ambaye ametakaswa kwa ajili yangu. Haleluya. Si kwamba hao wengine hawafai, wazuri wanafaa, ila huyu amechaguliwa kwa ajili yake. Nitoe mfano mwingine. Ikiwa umeenda kuchumbia katika nyumba yenye watu saba, na wale mabinti wanafanana, wote ni wazuri, lakini wakapendezwa na mmoja. Wakati wa kufunga ndoa anatokea yule ambaye si yeye. Utakubali ufunge ndoa? Utasema nataka yule. Bwana asifiwe. Si kwamba hawa ni wabaya, wote ni wazuri. Hivyo ndivyo ambavyo Mungu anasema siku zote saba ni zake, lakini ameichagua moja, ameitakasa kwa ajili ya kupumzika, kwa ajili ya kuwabariki watu wake, kwa ajili ya kuwatakasa watu wake. Simseme amina. Haya, je, Hapa ndipo tunaenda kufungua fumbo moja na kisha tunaelekea mwisho mchana wa leo. Je, tunaweza kweli kuitambua siku ya saba? Hiyo sabato tunaweza tukaitambua au kila mtu ana sabato yake? Sikumbuka Biblia inasema ikumbuke siku ya nini? Haisemi zikumbukeni siku za saba. It means kwamba iko ngapi? Kwa hiyo haiwezekani kukawa na sabato zaidi ya moja, lazima iwe ngapi? Hata vile huyu Paulo kile kitabu cha Waebrania 10:25 aliwahi kuelekeza wafuasi wa Kristo akasema, wala tusiache kufanya nini? Kukusanyika kama ilivyo desturi, kwa maana ya kwamba lazima iwepo siku maalumu watu hawa wote watakusanyika. Sabato haziko mbili wala tatu, ni moja pekee. Wacha twende. Namna rahisi ya kuitambua siku ya saba ya juma, siku ya Sabato. Unaweza kutumia Biblia, unaweza kutumia elimu ya nyota, unaweza ukatumia lugha, unaweza ukatumia historia, ila kulingana na wakati, wacha tutumie mambo machache, ikiwa ni pamoja na ushahidi wa Biblia. Fungua Biblia yako kitabu cha Luka sura 23 aya yake ni 50. Luka 23 aya yake ni 50. Fungua, andika mafungu haya, andika, andika, tafuta hazina hii ya Biblia, andika mahali itakusaidia. Luka 23 mstari wa 50, maandiko yanasema. Sasa nataka nisimulie kidogo. Wangapi wanamwamini Yesu Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yao? Okay, mbarikiwe sana. Yesu alikuja hapa duniani, alifanya kazi yake, na juma la mwisho la kufanya kazi yake akahitimisha siku ile ya Ijumaa, akafa msalabani. Haleluya! Taisema hiyo mchana baadaye ilikuwa inamaanisha nini, kama tutakuwa na nafasi sasa au mchana. Sasa akafa pale msalabani. Sasa wakati Yesu anakamatwa akawekwa msalabani, ana hadi anakufa. Sikiliza kilichotokea kile kitabu cha Luka 23 mstari wa 50. Na tazama, akatoka mtu mmoja jina lake nani? Ambaye ni mtu wa baraza, mtu mwema mwenye haki, wala kulikubali shauri na tendo lake, naye ni mtu wa Arimathaya, mtu mmoja wa Wayahudi, tena anautazamia ufalme wa Mungu. Mtu huyo alikwenda kwa nani? Kwa Pilato, akataka kupewa mwili wa Yesu. Akaushusha, akauzinga sanda ya kitani, akauweka katika kaburi lilochongwa mwambani, ambalo hajalazwa mtu bado ndani yake. Siku ile anafanya hayo mambo, ilikuwa ni siku ipi sasa? Na siku ile ilikuwa siku ya nini? Na Sabato ikaanza kufanyaje? Kumbe siku Yesu anakufa, anazikwa, anachukuliwa, anazikwa, mwili wake unazikwa kaburini. Ilikuwa siku ya maandalio, na Sabato ikaanza kuingia. Mwambie jirani yako, ilikuwa siku ya maandalio tena, na Sabato ikaanza kuingia. Wangapi wanaifahamu Ijumaa Kuu? Ijumaa Kuu ile siku hatuli nyama ile. Ile siku hamna kula nyama ile. Na wangapi wanaifahamu Ijumaa Kuu? Punga mkono, punga mkono. Nasikitika kwamba wengine hamuifahamu. Inaonyesha kwamba na wasiwasi kama mmwamini. Mnamwamini Kristo kweli? Kama mnamwamini Kristo utafahamu Ijumaa Kuu. Ile ni siku ambayo hatukuli nyama. Baadhi ya Wakristo hatuli nyama siku hiyo. Na inakaribia na Pasaka. Si mnakumbuka? Hapa juzi si watu wamekula nyama siku ya Pasaka? Mmesahau? Pasaka ni Pasaka. Huwa inafanyika, inaangukia siku ya Jumapili. Ni kweli au si kweli? Na kabla ya hiyo Pasaka huwa kuna Ijumaa nini? Ijumaa Kuu Wakristo wengi waadhimisha kama siku ya kuadhimisha mateso ya Kristo wapi? Msalabani pale. Na wanaadhimisha kifo cha Yesu. Na inapofika Jumapili wanasema Yesu amefanyaje? Kwa kumbe Wakristo tunaamini Yesu alikufa Ijumaa. Biblia inasema hiyo Ijumaa Yesu anayokufa na kuzikwa, na siku ile ilikuwa siku ya maandalio, na Sabato ikaanza kufanya nini? Kumbe kama siku ya maandalio Yesu ndio anakufa, Biblia inasema, na Wakristo tunasema ndiyo siku Yesu alikufa akazikwa pale kaburini, basi siku ya maandalio kwenye Biblia ndiyo huitwa Ijumaa. Mwingine anaweza kusema, mtumishi, hapo sijakupata. Na natamani kabla tujamaliza lazima nisome hii Biblia inaitwa Good News Bible. Ina lugha mbili, lakini hii lugha imerahisishwa, inaitwa Kiswahili cha kisasa. Yaani Kiswahili kinachoeleweka. Sasa mwingine anaweza akasema, mtumishi wa Bwana, huenda Biblia hii umesoma, umeandika mwenyewe, umetunga. No.
Imeandikwa na imetafasiriwa na watu gani? Hii imetafasiriwa na The Bible Society of Kenya, Nairobi, na The Bible Society of Tanzania, Dodoma. Chama cha Biblia cha Tanzania na cha Kenya. Chama cha Biblia hakina dini. Bwana asifiwe. Hakina dini. Kwa hiyo ni Biblia inayotumika na makanisa yote. Wacha tuone wanatuambia nini. Luka 23 mstari wake ni wa sasa nitaanzia mstari wa 53 kulingana na muda. Luka 23 tunaanzia ule mstari wa 53. Maandiko yanasema, Kiswahili kilichorahisishwa. Anasema, kisha akaushusha mwili huo katika msalaba, kutoka msalabani, akauzungushia sanda ya kitani, akaweka katika kaburi lilokuwa limechongwa kwenye mwamba ambalo halikuwa limetumika. Siku hiyo ilikuwa Ijumaa na maandalio ya siku ya Sabato yalikuwa yanaanza. Kumbe Biblia inathibitisha siku Yesu anakufa na kuzikwa ilikuwa nini? Ijumaa, na maandalio ya siku ya Sabato yalikuwa yanafanyaje? Ukitoka Ijumaa unakuja siku gani? Kumbe Biblia inapozungumza habari ya Sabato inahitaji Jumamosi. Automatically huwezi kuona neno Jumamosi, lakini utaona viashiria. Ukitoka Ijumaa, siku inayofuata ni Jumamosi, na hiyo ndiyo huitwa Sabato. Bwana asifiwe. Wacha niendelee. Sasa sikiliza, kwa sababu ni siku ya Ijumaa na Sabato inakaribia kuingia, kuna wanawake walienda. Unajua wanawake jamani, Bwana asifiwe. Kama kuna jeshi kubwa duniani ni wanawake. Bwana asifiwe. Wapende wa amina wanawake, mnaonea wivu. Bwana asifiwe. Wanawake hawa wakati Yesu yuko ameenda kuzikwa, wanafuata kwa nyuma. Anasema na wale wanawake waliokuja naye toka Galilaya walifuata, wakaliona kaburi ya jinsi mwili wake ulivyowekwa. Lakini wakajua sasa Sabato imekaribia kuingia, wenyewe wakarudi wakafanya tayari Mariamu na manukato. Alafu na siku ya ngapi? Ya Sabato walistarehe kama ilivyoamriwa. Maana Ijumaa ilikuwa ni maandalizi ya Sabato, na Sabato inaanza kuingia. Kumbuka Yesu anakata roho mishale ya saa 9, na hivyo kuelekea kama jioni hapo Yesu anazikwa, na hivyo Sabato inaanza kuingia, na hivyo hawa wanawake wanaenda kupumzika siku ya Sabato kama ilivyoamriwa. Bwana asifiwe. Hadi hapo nadhani umeelewa. Labda nimalize na Luka sura ya 24 mstari wa kwanza na ya pili inaonyesha Yesu anafufuka siku ya kwanza ya juma. Hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini wakiyaleta manukato waliyoweka tayari, wakalikuta lile jiwe limeviringishwa mbali na nini. Na mazungumzo yanaendelea kwamba wale watu wawili wakawaambia, hayupo hapa, amefanyeje? Amefufuka. Na wanagundua Yesu amefufuka. Ilikuwa siku ya kwanza ya juma. Kwa hiyo Yesu anafufuka siku ya kwanza ya juma. Kwa ajili ya kumsaidia mtu mwingine nimefupisha kwa kulingana na muda. Tunasoma pia Marko 16 mstari wa 9, na tuangalie siku ya kwanza ya juma ni siku gani pia. Marko 16 mstari wa 9 anasema, naye huyo Yesu alipofufuka alfajiri siku ya kwanza ya nini? Kumbe Yesu alifufuka siku ya kwanza ya juma. Sasa tuulizane swali. Sisi kama Wakristo tunaamini Pasaka inaangukia juma ngapi? Na hivyo tunaamini Yesu alifufuka juma ngapi? Na Biblia inasema Yesu alifufuka siku ya kwanza ya nini? Kumbe siku ya kwanza ya juma ndio Jumapili. Hata vile Yesu alikufa Ijumaa, alafu siku ya Jumamosi ikawa Sabato, alafu siku inayofuata si Jumapili ndio inatajwa siku ya kwanza ya nini? Haya, kwenye Kiswahili cha kisasa, kitabu cha Luka 24 mstari wa kwanza anasema, Jumapili alfajiri na mapema wale wanawake walikwenda kaburini wakichukua yale manukato waliyotayarisha, wakalikuta lile jiwe limeviringishwa mbali na kaburi. Walipoingia ndani hawakuona mwili wa Bwana Yesu. Mstari wa 6, wale watu wakawaambia, hayuko hapa, amefufuka. Kumbukeni alivyoambia akaliko Galilaya. Haleluya wapendwa, Yesu amefufuka siku ya kwanza ya juma. Sasa usipate tabu kwamba kumbe kama amefufuka siku ya kwanza ya juma basi ndio yenyewe ameweka special. No, Yesu aliitunza Sabato hata katika kifo chake. Haleluya, aliitunza Sabato. Sasa hiyo siku ya Jumapili, cha kushangaza ni hiki: wakati Yesu anafufuka aliwatokea watu wangapi?
Walikuwa wanakwenda shambani. Mstari wa 12 anasema, naye alipofufuka alfajiri siku ya kwanza ya juma, alimtokea kwanza Maria Magdalene, ambaye kwanza alimtoa pepo saba. Mstari wa 12, baadaye aliwatokea watu wawili miongoni mwao, ana sura nyingine, nao walikuwa wakishika njia kwenda wapi? Leo nikienda shambani siku ya Jumapili, baadhi ya watu wanasema huu unakosea, lakini Biblia inaonyesha siku ya Jumapili ndio ilikuwa siku ya kwenda shamba. Haleluya! Sasa usipate tabu, usiwe na wasiwasi, tunaenda kumaliza. Kwa hiyo sasa tunasema siku ya maandalizi ni siku gani? Siku ya Sabato ni siku gani? Siku ya kwanza ya juma ni juma ngapi? Na ukianza kuhesabu unagundua hivyo. Lakini kwenye kamusi nyingi, endelea kafuatilie neno Sabato. Nimeangalia tu kwa ujumla, humaanisha siku ya saba, yaani Sabato siku ya ngapi? Alafu ni Jumamosi, ni siku ya saba ya juma. Kamusi zingine zinasema ni siku ya kumwabudu Mungu kama inavyotumika katika Biblia. Sasa kwa habari ya kalenda nieleze kidogo. Kalenda nyingi zinaonyesha siku ya saba ni Jumamosi, lakini kuna slide nimeikata kulingana na muda. Miaka ya 1900 nadhani na 60 ndio kulitokea badiliko kwa baadhi ya kalenda, maana waliona kama kuna jambo, unajua shetani alipoona ukweli utakuwa wazi, zikabadilishwa kidogo. Lakini hebu fungua simu yako, hebu wewe angalia, ni kalenda chache hata kwenye simu zenu zimebadilishwa, ni chache sana. We simu yako, simu nyingi mlizonazo hapa zinaonyesha siku ya kwanza ya juma ni Jumapili, alafu siku ya saba ni Jumamosi. Angalia, alafu utaniambia, usiniambie, utaninong'oneza tu baadaye. Angalia tu kwenye simu yako. Siku ya kwanza ya juma hapo kwenye simu yako kwenye kalenda ni Jumapili. Alafu Jumamosi ndio siku ya saba. Ila hivi karibuni amendments zimeanza kufanyika, maana shetani anaona watu wanajua ukweli. Sasa ndugu zangu wapenzi wasikilizaji na watazamaji, sitaki niwachoshe sana. Unapoenda pia katika lugha za dunia hii zaidi ya lugha 105, neno linalotumika kumaanisha siku ya saba huwa ni Sabato na linamaanisha ni siku ya Jumamosi. Kwa hiyo hiyo ni ushahidi. Sasa mtu anauliza, kwani siku inaleta tofauti gani? Kwani mimi nikienda kuabudu siku ya Jumapili, hiyo Ijumaa, huyu Jumamosi, si wote watu wa Mungu? Mithali 18:12 anasema, Mithali 18:12 anasema, iko njia ionekanayo kuwa nini? Sawa machoni pa nani? Lakini mwisho wake ni njia za nini? Mwisho wake ni njia za mauti. Ndugu zangu wasikilizaji na watazamaji wangu, waumini wenzangu, wasafiri wenzangu wa kwenda mbinguni, Mungu anataka tuangalie njia iliyo sawa machoni pa Mungu, sio machoni petu. Mimi naona yote sawa tu, ila Biblia inasema hiyo ni njia unayoona wewe, lakini mwisho wake ni njia za nini? Labda nikupe mfano unapoelekea mahali fulani, nataka nione, maana muda umekwenda, nataka tuhitimishe. Tutafanya sehemu ya pili baadaye. Ngoja nataka nikwambie jambo. Hivi mnamfahamu Kaini? Mnamfahamu Habili? Hivi Kaini kosa lake lilikuwa ni nini? Akupeleka sadaka? Akupeleka, alipeleka. Sasa kosa lake ni nini? Unaweza ukasema mbona Mungu mkatili? Alipeleka sadaka kwa namna anavyojua yeye, sio kwa namna Mungu anavyotaka. Mungu atusaidie kufuata anavyotaka. Sasa labda Sabato tumesema ni ya Wayahudi, tumesema sio ya Wayahudi, si ya watu wote jamani. Hata Wayahudi walikuwepo baada ya miaka 2300 kupita, yani imepita ndio wakawepo, na Sabato ilishaanza toka mwanzo. Kwa Sabato sio ya Wayahudi, ni Sabato ya Bwana Mungu wako, na ni kwa ajili yetu. Mungu ni ya kwake, ametupatia kwa ajili yetu. Anasema katika Marko 2:27 na 28, Sabato ilifanyika kwa ajili ya nani? Aha, basi mwana wa Adamu ndiye Bwana wa nini? Kwa mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato. Yesu ndiye Bwana wa hiyo Sabato. Sio Sabato. Yaani Yesu sio Sabato, yaani ndiye mmiliki wa hiyo Sabato na ametupatia sisi. Hata mitume walitunza Sabato. Yesu naye alitunza Sabato. Na nadhani kama ni sehemu ambayo nataka nimalizie ni hii. Yesu naye alitunza Sabato. Katika Agano la Kale kote Sabato ilikuwa inawakilisha mahusiano ya Mungu na watu wake, na hivyo aliwapatia Sabato kama ishara kati yake na wao. Nadhani tukipata nafasi tutaeleza jambo hili vizuri zaidi mchana. Katika mlima Sinai Mungu aliandika kwa kidole chake ile amri ya Sabato na Kwa chanda chake kwenye mbao za mawe, hakuandika amri za Mungu kwenye mchanga wala kwenye karatasi, maana zingechanwa na kuchomwa moto, lakini aliandika kwenye mbao mbili za mawe na Sabato akaiandika. Lakini Mungu anasema kumbuka, katika ile amri ya Kutoka 20 mstari wa 8. Kwa nini anasema ikumbuke? Kwa sababu katika enzi za mageuzi wanaume na wanawake wangeweza kufanya mabadiliko. Hivyo anatukumbusha, ndugu zangu mlioko hapa, ikumbukeni siku ya nini? Ya Sabato. Haleluya. Ngoja nisiwachoshe. Mungu anatuita turudi kwenye ishara yake ya milele ya uumbaji. Hiyo ni Sabato ya kwetu, anatuita ndugu zangu. Sabato ni ishara kati ya Mungu na sisi, yaani sisi hapa ni nyote. Sabato ni ishara kati ya yeye Mungu na sisi. Ezekiel anasema, Ezekiel 20 mstari wa 12, tena naliwapa Sabato zangu ziwe ishara kati yao, kati ya mimi na wao, wapate kujua kuwa mimi Bwana ndimi niwatakasaye. Wengine wamekuwa wakisema Yesu unajua alibadilisha Sabato, lakini Biblia haijawahi kusema jambo hilo. Fuatana na napoelekea miisho ya hotuba hii. Wengine wanasema Yesu alibadilisha Sabato. Sikiliza Yesu anavyosema katika kitabu cha Mathayo 5:17 na 19 hadi 19. Msidhani ya kuwa nalikuja kutangua torati au nini. Kumbe Yesu hakuja kubadilisha torati. Torati ni sheria, sheria la sikuja kutangua bali kutimiliza. Yesu hakuja kubadilisha, lakini badala yake Yesu aliitunza Sabato. Luka 4:16 maandiko yanasema akaenda wapi? Huko alikofanyeje? Na siku ya Sabato akaingia katika nini? Kama ilivyokuwa nini? Wengine wanafikiri kwamba kwa sababu Wayahudi walikuwa wanatunza Sabato na Yesu amezaliwa kwao, basi ikabidi awafuate tu ili awaokoe. No, ilikuwa desturi yake na hata vile yeye ndiye aliyoitoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mchana wa leo kama tunampenda Bwana, wangapi wanampenda Bwana? Mpunge mikono. Na Bwana anasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Haleluya. Nawatia moyo mchana wa leo tunapoelekea kufunga masaa haya, Mungu anataka tuzishike amri zake. Na huyu Yesu hata wakati amekufa pale msalabani aliitunza Sabato, alienda kupumzika. Unajua alichokifanya kabla ya Sabato ilibidi afe. Ilibidi afe, na wakapeleka mwili wake wakauzika kabla ya Sabato kuingia. Unajua Yesu anajua masaa, anajua nyakati, anajua huu ni muda wa Sabato umekaribia. Akafa na akafa kwa ajili yetu na akapumzika. Sasa sikilizeni jambo la pekee. Ukisoma kitabu cha Mambo ya Nyakati, Kumbukumbu la Torati 5:12 hadi 15, utasoma kwa muda wako. Ile mstari wa 15 anasema, nawe utakumbuka ya kuwa wewe ulikuwa mgeni katika nchi ya Misri, Bwana Mungu wako akakutoa kwa mkono wenye nguvu, hivyo akakuamuru ushike Sabato. Sabato kama ilivyokuwa wana wa Israeli na kwetu leo ni ishara ya ukombozi, kwamba ametutoa katika utumwa wa dhambi kutuleta katika nuru yake ya ajabu. Na hata hivyo anakufa Ijumaa kukamilisha kazi ya ukombozi. Yesu alimaliza kuumba ulimwengu huu siku ya sita, au siku ya saba akafanyeje? Lakini pia Yesu anamaliza kuukomboa ulimwengu huu siku ya ngapi? Ya sita, siku ya Ijumaa, alafu siku ya saba anapumzika. Sabato ni ishara ya ukombozi. Kama tunahitaji kukombolewa na Yesu, Yesu pia ametupa Sabato kama ishara ametukomboa. Bwana asifiwe. Sasa nataka nifunge kwa maneno haya, nitoe kisa kimoja na nataka nifunge. Unajua, unaweza ukatazama mambo kama yalivyo, lakini sivyo yalivyo. Kuna wakati unayatazama mambo yako hivi, kumbe hayako hivyo. Mfano, wanaosoma waliopita shuleni kidogo walisoma habari ya watu hawa. Ngoja niueleze habari ya watu hawa, watatusaidia. Kuna mtu mmoja anaitwa Copernicus. Kwa miaka mingi wanasayansi waliamini kuwa dunia ilikuwa haijizungushi, imetulia na kitovu cha malimwengu yote na vitu vilivyomo ndani yake, na waliamini jua na mwezi vilikuwa vikizunguka dunia. Miaka mingi imepita, lakini mwanasayansi mmoja akaja anaitwa Copernicus akagundua kwamba dunia ilikuwa ikizungusha katika muhimili wake na kulizunguka jua. Ila ilipita miaka mingapi? Mingi. Watu wanaamini dunia haizunguki. Ila baadaye akaja mwanasayansi huyu alipogundua, ikabidi watu wakubali.
Inaweza kupita miaka mingi watu wameshikilia jambo fulani, lakini sivyo lilivyo. Mfano mwingine ni huu. Kuna Aristotle, mnamfahamu yeye, katika classification alikokuwa anawapanga wanyama katika makundi, akampanga buibui katika kundi la insecta, jamii ya panzi. Lakini ikapita miaka mingi watu wanaamini hivyo, lakini akatokea bwana mmoja, huyu bwana anaitwa Jean Baptiste Lamarck, akasema haiwezekani, ngoja nikahesabu. Hadi akasema haiwezekani, hatuwezi kukariri tu. Akahesabu, akagundua yule buibui ana miguu 8. Akagundua kundi la buibui sio insecta bali ni arachnid. Sasa jamani, maneno kidogo ya kizungu hivyo na kisayansi yasikuchanganye, ila dhana ni hii, ilipita miaka mingi wanagundua hii jambo liko hivi, kumbe sivyo lilivyo. Hata sisi katika maisha inaweza kupita muda mrefu ukasema mbona mimi nimezoea Jumapili ndio siku ya ibada, lakini leo Mungu amekufunulia, fuata kwa ukweli kwamba Sabato ni Jumamosi. Bwana asifiwe. Alikuwepo mwanamke mmoja Msamaria. Yesu alikutana naye katika kisima cha Yakobo. Wakati wakizungumza, mwanamke huyu alisema maneno haya. Naomba msomaji usome tunapoenda kufunga. Kile kitabu cha Yohana sura ya 4. Hebu fungua pale. Yohana 4 mstari ule wa 19. Yule mwanamke akamwambia Yesu, naona ya kuwa u nabii. Lakini anamwambia jambo la pekee. Hebu soma msomaji hapo. Msomaji soma kwa spidi fulani hivi. Soma hapo, tunataka tufunge.
Yohana 4.
19 anasemaje? Yule mwanamke akamwambiaje? Ehe.
Yohana 4:19. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa u nabii.
Yule mwanamke akamwambia, ehe. Ehe.
Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema,
Unajua wakati mwingine, sikiliza, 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 sikiliza. Unaweza ukasema mimi nachojua baba yangu, babu yangu alikuwa akifanya hivi, alikuwa akiabudu katika siku hii, alikuwa anafanya haya, lakini ninyi mnasema tunapaswa tufanye hivi. Sikiliza Yesu alichomwambia, mstari wa 20 hadi 21, anasemaje?
nasema baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia.
Ehe. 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 Ehe.
Yesu akamwambia, Mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu.
Ehe. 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 Ehe, mstari wa 23.
23 anasema, lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli.
Ehe. Lakini saa inakuja. Ubarikiwe sana. Mchana wa leo Bwana anatuita kumwabudu katika roho na kweli. Kweli ya neno yake inasema ikumbuke siku ya Sabato itakase. Bwana asifiwe. Tusimame. Tusimame.